Brother, heshima yako.
Ya, asante. Mambo vipi?
Kwema kiongozi.
Ndiye kwema kabisa.
Pole sana na msiba.
Ah, pole wote, msiba wa taifa huo, kwa hiyo ni pole ya wote.
Okay, wewe kama msanii ambaye watu wakikutizama saizi wanakufahamu, kipi kimekusukuma kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kwa sababu ya msiba wa Ruge, ama yani kitu gani ambacho wewe kimekusukuma?
Ya, huu ni msiba mkubwa, ni msiba wa mdau wa sanaa. Ujue Ruge hakuwa anashughulika na mambo ya muziki tu. Ruge alikuwa anashughulika na fani zote. Ruge alikuwa anashughulika na bongo movie pia. Ruge alikuwa anashiriki na mipira, hata Ndondo Cup, mmoja wa watu walichangia mawazo kwenye Ndondo Cup. Ruge alikuwa anashiriki na mabondia na vitu vingine. Kwa hiyo Ruge alikuwa anashiriki na michezo kwa ujumla. Kwa hiyo kifo cha Ruge ni ndio maana unaona mamia ya watu wamekusanyika kufika hapa.
Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Wamekuja hapa kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, ni mdau mkubwa, ni mdau ambaye amesababisha fani nyingi zimesogea mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana na poleni na hongera
Kiukweli pengo kubwa sana tumeacha.
Okay, wewe kama mdau wa filamu nchini Tanzania na msanii mkubwa, labda kuna chochote ambacho alikuwa anakitoa ambacho sisi watu hatufahamu, watu wa huku ambao labda tunatizama sasa hivi chaneli hii?
kwa baraka ya mvua. Tulipata maoni ya watu wengi sana kwamba mpendwa wetu Ruge Mutahaba ni mfalme, kwa hiyo kabla ya mazishi yake tutapata neema ya mvua.
Ya, sana ushauri wa kazi yoyote alikuwa anafanya msanii. Mimi mathalan mimi namzungumzia leo hii kwamba mimi nilikuwa nacheza series yangu ya utapeli, ya mambo ya utapeli.
Tunamshukuru kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nawakaribisha tena kwenye viwanja hivi vya Gymkhana kwa ajili ya kuanza shughuli yetu rasmi ya kumwaga mpendwa wetu jasiri mwonyesha njia Ruge Mutahaba.
Alafu baadaye nikaiacha, nafanya ya series zingine za kawaida. Ruge alinifuata akaniambia huko ulikuwa uacha ndio kwako. Sasa wewe umepotea, umeenda kuacha kitu ambacho kimekupa jina, kimekutengeneza vizuri, unaenda kufanya vitu vingine. Wewe unataka kufanya nini?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananishauri kutokana na mazingira.
Kabla hatujaanza shughuli yetu, naomba nimwalike Mchungaji Alex Kasisi
Kwa hiyo yani bado alikuwa ni mtu muhimu sana.
Unahisi kuna mtu yeyote ambaye labda atajitokeza ambaye anaweza akasawazisha labda ama akaziba lile pengo, yani mtu yeyote mwingine ambaye anaweza akawa hivyo?
kwa ajili ya kutufanyia dua ya ufunguzi, alafu baada ya hapo ratiba yetu itaendelea kama ilivyopangwa.
Yeyote atakayekuja atakuwa mwingine, Ruge ataendelea kubaki kuwa Ruge, na hakuna mtu atakayekuja kuwa sawa na Ruge, ila tutakuja kuwafananisha watu huyu kama Ruge, sababu Ruge alikuwa tofauti na mtu mwingine, alikuwa na kipawa cha ajabu.
Mchungaji Alex Kasisi, karibu.
Yeah.
Okay, asante sana kwa time yako, pole tena kwa msiba.
Asante sana.
Nashukuru sana. Brother, vipi hali?
Tumeona uwepo wa Steve Nyerere,
Poa poa, inakuwaje bwana?
Safi, pole na msiba.
Yaani poa pole na wewe pia.
tumemwona Anti Ezekiel, tumemwona Sadik Shamsa.
Kwa watu wasio kufahamu, umekuona leo, labda kwa jina lako limewatoka kidogo, tunaongea na nani?
Niomba
Mimi naitwa Idrisa Makupa, hilo ndo jina la wazazi, ila jina langu naitwa Mr.
mbalimbali kadri tutakavyokuwa tunajua, kadri ambavyo muda unazidi kwenda, wakati huo kumkaribisha
Kupa, ndo jina la kazi.
Okay, wewe kama Idris Makuka, msiba huu umekugusa vipi kama mtu ambaye ni mwigizaji, tofauti na utangazaji na uimbaji na nini?
salamu mbalimbali za serikali zitatolewa hapa, chama tawala kutoka katibu mkuu utatolewa hapa, lakini kwanza tuanze kupata salamu
Wewe ni mwigizaji, msiba umekugusa vipi upande wako?
Kwanza kabisa msiba umenigusa kwa kinamna yake.
kutoka TBL. TBL, karibu.
Unajua kifo kipo. Unajua kifo kipo. Na kawaida sisi Waislamu huwa tunasema kila nafsi itaonja umauti. Umeona bwana?
Tumsifu Yesu Kristo.
Kikubwa ni kwamba huyu marehemu Ruge.
Bwana asifiwe. Salamu alaykum.
Ruge ni mtu ambaye Mungu alimbariki kipawa.
Kocha na wadogo zako, kocha wa Mutahaba, mama wa Mutahaba, Sofu, Ndaki, Rwegu na Keni, poleni sana.
Unajua tukizungumzia kipawa, si kila mtu anaweza kuwa na kipawa. Hiyo ninakuwaga ni tunu, yani Mungu tu anakutunuku wewe mtu fulani.
Naomba nitoe pole kwa niaba ya TBL, lakini pia naomba nitoe pole kwa niaba ya mtoto wangu anaitwa Keni ambaye aliguswa kwa namna ya kipekee na Ruge.
Leo hii unaweza ukajiuliza kwa nini watu wengi wako hapa msibani, kwani Ruge ni nani? Umeona kuna Watanzania wanasikia jina la Ruge, Ruge hawamjui.
Kwa hiyo Bwana Kocha amenitumia ujumbe maalum, kwa naomba univumilie kidogo niweze kuisoma.
Umeona, lakini wameweza kujitokeza. Wamekuja kujitokeza kwa sababu gani? Ya kushangaa huyu jamani vipi? Labda nikufahamishe tu. Leo hii nakwambia na nakukumbusha pia, Ruge hanaga Instagram, Ruge hanaga Facebook.
Uncle Ruge, I write this with disbelief.
Lakini mjiulize kwa nini umma huu umefika hapa.
It seems like the day that you passed was planned.
Ni kulingana na uwezo alokuwa nao.
I woke up at 10:30 a.m.
Umeona bwana, kwa nyanja tofauti.
because I forgot to charge my phone the previous night.
Alikuwa serikalini, alikuwa ni mtu wa upande wa sanaa ya muziki wa dansi, sanaa ya muziki wa Bongo Flava.
I had a lecture at noon and knew that I had to get ready for it. So I had no time to scan through social media.
Umeona bwana, alikuwa mtu wa kwenye mipira, alikuwa mtu wa kwenye ngumi.
I got to class and was busy editing my class on Photoshop.
Umeona, alikuwa na kwetu pia kwenye movie.
Once I finished, I decided to check what was happening back home and in the world.
Umeona bwana. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni namna ya jinsi alivyokuwa anaweza kuishi na watu wote hao, tasnia zote hizo, na zote ana mchango mkubwa.
The first application that I opened was Instagram. And the shock that came with it left me in utter disbelief. The first post that popped up on my timeline was that you were no longer with us.
Umeelewa? Ndio maana unakuta mtu kama mimi pengine nimetoka huko nimekuja hapa kwa sababu gani?
I continued scrolling because I thought it was a hoax.
Kwa sababu kuu ni hiyo, kwamba najiuliza hivi inakuwaje, hivi imekuwaje?
A couple of posts down my feed, I saw the same news.
Lakini mwisho wa siku hakuna jinsi, inabidi tumwachie Mwenyezi Mungu ambaye ndo anajua, na lazima tukubali na lazima tujifunze kwamba huyu bwana aliwezaje kuweza kuishi na vitu vyote hivyo.
This time I exited the application and texted my mother. Unfortunately, her response was way too slow.
Umeona? Lakini si yeye, ni uwezo wa Mungu ambaye alimbariki yeye, na yeye hakuwa mchoyo.
So I took it upon myself to Google the first link that I clicked was the Citizen.
Umeona? Akasababisha sisi sote, alikuwa akikutana na, yani akikutana na wewe akijua kama una uwezo, hawezi kukuambia uwezi, lazima akupe moyo, utaweza na unaweza, na ndo mlango.
I read the news in Kiswahili and was still in complete disbelief. I read the news again in English and simply could not believe it. By the time I returned to Instagram, news about your passing just kept flooding my timeline.
And time stood still.
Kubwa tu la kumwombea na tufurahi kwa pamoja, kwa sababu yeye alishawahi kusema kwamba akifariki yeye tu celebrate.
I remember being in class and walking out to get some fresh air.
Kwa hiyo ndo mojawapo, ndo maana unaona watu wote wako hapa, alafu unaona kama vile wana huzuni, alafu sura zao pia zina furaha.
It's like the Lord knew that if I had charged my phone the previous night and woken up to this news, I would not have been able to pick myself up and go to class.
Ni hilo kubwa.
Labda wewe kilichokusukuma kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni nini na ni mara yako ngapi kufika hapa?
Uncle Ruge, I feel you were never appreciated enough in public. Your passing has touched the hearts of many far and wide.
Mimi hapa ni mara ya tatu kufika.
You were a light and hope to so many.
Kipindi hizo mara mbili zote nimekuja kwa ajili ya fani zangu, lakini hii nimekuja kwa ajili ya msiba.
You helped shape the stories of so many successful people in Tanzania.
Mimi naamini msiba tunavyoambiwa kwenye dini yetu, siku zote binadamu ana sherehe tatu: kuzaliwa, umeona bwana, kuoa na kufa.
I remember the first time I met you. It seems like it was only yesterday. I was always shy around people, but you warmed up to me.
Kwa hiyo hii ni sherehe ya mwisho ambayo lazima tumsindikize kiongozi wetu mkubwa wetu Ruge Mutahaba, ndio maana niko hapa.
Mama had brought me to Clouds to say hi to you. Back then, when Clouds was still in you asked me if I had any song request and
Asante, nashukuru kwa time yako. Shukrani sana.